Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka katika klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na winga mshambuliaji wa kimataifa kutokea katika nchi ya Msumbiji anayefahamika kwa jina la Luis Jose Miquissone kuwasili katika nchi ya Tanzania. Ifahamike katika siku za karibuni tuliweza kukusogezea taarifa kuhusiana na klabu ya soka ya Simba kufanya mazungumzo na klabu ya soka ya Al Ahly ya nchini Misri, ni kuona jinsi gani ambavyo klabu hiyo itaipata huduma ya mchezaji Luis Jose Miquissone, ambapo uongozi wa Al Ahly katika siku za karibuni nao pia waliweza kutoa taarifa kwamba Miquissone hayupo katika mipango ya kikosi cha Al Ahly kuelekea msimu mpya wa mwaka 2022 2023. Sasa mara baada ya klabu hiyo ya Al Ahly kutoa taarifa hiyo, uongozi wa Simba ukaweza kuwasiliana na klabu ya soka ya Al Ahly kuona ni namna gani ambayo wataweza kumpata mchezaji Luis Jose Miquissone. Taarifa zilizopo ni kwamba Simba wakaweza kukaa mezani na kikosi cha Al Ahly na kujadili kwamba wamchukue mchezaji huyo kwa mkopo, na taarifa rasmi mchezaji Miquissone mwenyewe pia aliweza kuthibitisha hilo na kusema kwamba miongoni mwa timu ambazo anatamani kuichezea ni klabu ya soka ya Simba kwa kile ambacho anaamini ni klabu ambayo imempa mafanikio makubwa katika bara hili la Afrika. Sasa mara baada ya klabu ya soka Simba kuwasiliana na Al Ahly, Al Ahly wakakubali kumwachia Miquissone kwa mkopo, na sasa mchezaji Luis Jose Miquissone siku ya leo ameweza kuwasili katika nchi ya Tanzania kwa ajili ya kukamilisha usajili wa kujiunga na miamba ya soka ya Simba Sports Club kwa mkopo, kwa sababu kwa upande mwingine Miquissone amekubali kupunguziwa mshahara ili tu aje kuichezea klabu ya soka ya Simba Sports Club, kwa sababu kuna klabu ya Al Hilal ya nchini Sudani pia ilikuwa ikiwinda saini ya mchezaji huyu Miquissone, na kwa upande wa Al Hilal wao walikuwa hataki kumchukua kwa mkopo, bali walikuwa wakihitaji kumnunua kabisa, lakini ndio hivyo Miquissone akaweza kuonyesha mapenzi na klabu ya soka ya Simba, klabu ambayo ina wafuasi wengi barani Afrika. Kwa hiyo Miquissone mwenyewe pia ameweza kulithibitisha hilo na kusema kwamba anaipenda sana klabu ya soka ya Simba na anafurahia sana kurejea katika miamba hii ya soka ya Simba. Kwa hiyo siku ya leo Miquissone ameweza kuwasili katika nchi ya Tanzania kwa ajili ya kuja kukamilisha usajili wa kujiunga na machampions ya Simba Sports Club. Ifahamike vile vile Miquissone mara baada ya kuwasili, ifahamike klabu ya soka ya Simba tumeweza kuishuhudia mpaka sasa imetambulisha wachezaji wanne. Hapa tukienda kumwongelea mchezaji Moses Phiri, tukienda kumwongelea Victor Akpan raia wa Nigeria, bila kusahau klabu ya soka ya Simba imeweza kukamilisha usajili wa Nasoro Kapama. Huyu ni mchezaji ambaye anaweza kucheza beki wa katikati na kiungo, bila kusahau ana uwezo wa kucheza hata fullback hizi. Kwa hiyo Nasoro Kapama vile vile ni mzawa, bila kusahau Simba imeweza kumtangaza Habibu Kiombo, mshambuliaji mpya huyu kutokea katika klabu ya Mbeya Kwanza, ambaye pia aishakupita katika klabu ya Mamelodi. Sasa mara baada ya Simba kukamilisha sajili hizi ambazo zilikuwa zinafahamika, ni muda wa kwenda kusajili wachezaji wa kimataifa, ambapo Miquissone ndiye mchezaji ambaye anatazamiwa kutangazwa katika siku za karibuni, kwa sababu Simba washamalizana na usajili wa wachezaji wa ndani. Sasa ni muda wa kutambulisha wachezaji wa kimataifa. Ndio hivyo, Miquissone naye pia ameweza kuwasili ili aweze kuja kukamilisha taratibu za kuweza kutambulishwa katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Tunakumbusha tu mpaka sasa wachezaji wa kimataifa wengine ambao klabu ya soka ya Simba imeweza kukamilisha sajili zao ni mchezaji anayefahamika kwa jina la Augustine Okrah ambaye pia naye ameweza kuwasili katika nchi ya Tanzania, ambapo Augustine Okrah anatokea katika nchi ya Ghana na ni winga mshambuliaji hatari sana barani Afrika. Vile vile klabu ya soka ya Simba imekamilisha usajili wa Sesa Manzoki, mshambuliaji ambaye pia ni hatari sana kutokea katika nchi ya Afrika ya Kati, ambaye amecheza soka la kulipwa kunako klabu ya soka ya Vipa United. Na vile vile klabu ya soka ya Simba imeweza kukamilisha usajili wa Heavy Ngomo, beki kitasa kutokea Coton Sports ya Kameruni, akiwa ni raia wa Kameruni, na huyu Heavy Ngomo anakwenda kurithi nafasi ya Pascal Sejiwawa. Na vile vile klabu ya soka ya Simba imekamilisha usajili wa kiungo machachari Bobosi Baruhanga. Huyu ni miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya poa sana kunako ligi kuu ya nchini Uganda. Kwa hiyo Simba ni muda wa kwenda kutambulisha wachezaji wa kimataifa, ndio hivyo wanaanza na Miquissone ambaye tayari ameshawasili na watafuatia wachezaji hao wengine ambao tumekuambia hapo, wakina Bobos, wakina Hevi Ngomo, wakina mchezaji huyu Sesa Manzoki na mchezaji wa mwisho ni Augustine Okrah. Bwana, nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na klabu ya soka Simba kukamilisha usajili wa Miquissone. Taarifa hizi umezipokea vipi? Na kama unampenda Miquissone, like video hii. Asante, bye bye.